Wengi ambao wameitwa, kwa mfano kama hii mechi kuelekea mechi inachezwa tarehe 2, si ndio?
Yes sir.
Ukiangalia hapo kuna wachezaji ambao ilibidi waende wakiwa Azam, kuna wachezaji ilibidi waende ambao wako Yanga.
Ah, tunaelewa ya.
Watakosekana. Hawa tunaelewa. Sasa na ndio maana umeona mwalimu ameona option kuwaita hawa. Kwa sababu ukiangalia wachezaji wengi ambao pia wangehitajika watakuwa na fainali tarehe 2 ya FA pale Zanzibar.
Yeah, okay.
Sababu Yanga wana Baka na nani
Umeona Baka, sijui Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathiri Yahaya, basi Clement Mzize.
nanili Mudathiri Zize
Umeona wengi wengi ukienda pale Azam wakina Sopu, umeona sijui Mwaikenda, nani Lusajo Mwaikenda.
Zami nanili muda nani Mwaikenda
Sasa kwenye mazingira kama haya, Gervas, mazingira kama haya, Faraji, pengine sasa ndo tungetarajia wachezaji kama labda bwana mdogo Ladack Chasambi, ulikuwa ni wasaa wake sasa, labda angepata nafasi
Wachezaji Ndio hivyo. Umeona sasa
wangekuwa wanakuja
ya kuitwa.
hiyo. Kwa sababu angalia zile mechi tulizocheza kule, mechi zile mbili za kirafiki tulicheza na Bulgaria na Mongolia, si ndio?
Yeah.
Si tuliona sura mpya na walicheza vizuri. Kuna hii mechi ya juzi juzi hapa na Sudani, hii South Sudan tulicheza, tulifungwa nafikiri 2-1. Mbona walienda vijana?
walienda na sura nyingi.
Kwa nini wasingewaita pia hao vijana wakaenda? Kwa sababu walijua kabisa kuna scenario kuwakosa wachezaji kutoka katika klabu ya Azam na pamoja na Yanga.
Yeah.
Kuna scenario pia kuwakosa wachezaji ambao wako nje, ambao huyu yuko Ukraine Novatus, huyu Kachwele ambaye yupo Marekani, huyu Msamata ambaye yuko Ugiriki, sijui huyu Mnoga ambaye yupo England.
Yeah.
Kwa kuna possibility kubwa kuweza kuwakosa watu. Umeona sasa kwa nini wasingetumia fursa kama ulivyozungumza? Tumuone labda Kagoma, umeone Yusuf Kagoma, tumuone mtu labda kama Ladack Chasambi, Saleh Karabaka, umeona twende mtu kama kijana yule Yahya Mbegu. Yaani mpaka mimi roho inaniumaga kweli yani. Yaani kijana kama Yahya Mbegu anashindwa kuitwa hata mechi hii ya Indonesia. Ataitwa lini sasa?
Kwenye hili hujawaelewa vizuri.
Yaani kiuhalisia na yenyewe inakuwa inachanganya pia Bwana Musa. Hiyo ni sana changanya.